Ambaye anaenda anarudi, yaani namjua huu ni mwaka wa 10 sasa.
Ndio.
Kama tungekuwa tumezaa mtoto mapema tangia miaka hiyo, sasa hivi labda angekuwa yuko darasa la 4 au la 5.
Aha.
Ni mtu ambaye namjua, yaani ni anaenda anarudi, anaenda anarudi, yaani anaenda anarudi, yaani ni kwambiaje, kila siku ni kwenda kurudi, nikiwa nimeendelea na maisha yangu, nakaa nafanya vitu vyangu, anarudi tena, anaomba msamaha, tunarudiana.
Ndio. Mhm.
Tukirudiana hakuna kinachoendelea cha muhimu wala cha maana.
Mhm.
Alafu kama familia yake tulikuwa tunapatana tu vizuri kusema kweli, kwa sababu ni watu ambao pia nawajua miaka mingi,
Ndio.
tulikuwa tunapatana vizuri, tunaishi vizuri, lakini huyu mwanaume ni mtu ambaye anaenda anarudi, yaani namjua huu ni mwaka wa 10 sasa.
Mhm. Ndio.
Diamond na mama yake anasema
Ah, mama yake ndo ambaye kwamba hakutaki,
ndo vita kila siku, ndo yeye namba moja.
lakini yeye Diamond mwenyewe.
Diamond ananitaka kila siku, yaani kama mimi hata hiyo juzi nimemwacha nini hapa, hajaniacha yeye, nimemwacha nini hapa, kwa sababu naona napoteza muda. Mtu unajua nini, miaka 10 hakuna kinachoendelea, mtu anakuficha tu kama kila siku unaficha, au anakuja na wake wengine anaweka wazi, anaposti mapicha, wanaenjoy maisha, ikija swala kwa wewe anakuficha.
Assalamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, hali yako?
Alhamdulillah, na huko?
Nzuri, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni habari za huko?
Basi namshukuru Mungu au karimu.
Ndio.
Sasa mimi binti alikuja kunielezea kuhusu rafiki yake alivyomnania, alimpa contact na ile contact ya kwanza alipopata kuhusu wewe kama msanii mtatu hivi, akapata namba yako akutafuta, anaambiwa akutafuta.
Aha. Ndio.
Sasa mimi nikamwambia hivi, kama hawa watu na mama nani ndo wasiokupenda, ukaenda kwa mtu wako na mtu wao huwezi kujua alivyoshibana nao, ndio kwenda kumaliza mwanangu.
Mm. Ah,
Naambia mwache kwanza mimi niongee naye huyo kaka kwanza.
ndio. Aweze ulaini katika upande wa wale mama, huyo mama yake Diamond, na huyo Diamond mwenyewe, ili wote waweze kumwelekea vizuri.
Kumfurahia kwa sababu mwanzo alikuwa anaelewana vizuri, sasa hali gani?
Ndio.
Maana yule dada pia anahangaika huko aliko wazazi.
Ndio.
Kwa hiyo mitihani ni mingi, mahasada kila sehemu. Kwa hiyo mimi nikaongea, maana mimi nikaongea na kaka alipokupigia hapo akakutoka kunielewa, nikamwambia mwache.
Kuwa fundi, kuwa kungwi, uwe nyakanga, mtu aloe. Unaposema kuna kwa mganga, kwa unapotaka kwenda kwa mganga uniroge mimi na mama yangu na familia yangu, inaonekana wewe ushindi kumua hata mama yangu kama unawaza mimi eti nikupe nyumba, nikupe nini. Tena kwa makini. Eti unampigia simu mganga, si utake nije, si nini, nataka nimroge, si anipe nyumba, si anioe, si nini hii. Kwa nataka nikuoe kupitia mganga. Jitume, fanya kazi. Sina mwanamke yoyote. Kwanza sije kwenda kwenye mtandao popote nikasema kwa sasa hivi na mwanamke yoyote. Nishawaambia kwa sasa hivi sina mwanamke yoyote. Kwa hiyo hawaache kunitengeneza na mwanamke, sina mwanamke yoyote. Ila kwa makini. Eti unampigia simu mganga, si utake nije, si nini, nataka nimroge, si anipe nyumba, si anioe, si nini hii. Kwa nataka nikuoe kupitia mganga. Jitume, fanya kazi. So hivyo, so watu waache kuwasingizia familia yangu, waache kumsingizia dada yangu, it's not fair. Hivyo alafu wasinihusishe, nishaambia kabisa wasinihusishe kwa masuala ya mahusiano. Sina mwanamke yoyote. Kwanza sije kwenda kwenye mtandao popote nikasema kwa sasa hivi na mwanamke yoyote. Nishawaambia kwa sasa hivi sina mwanamke yoyote. Kwa hiyo hawaache kunitengeneza na mwanamke, sina mwanamke.
Kusubscribe upate video zaidi. Yapo TV.